Msaada serikalini kote mpaka kwa Rais ndugu Samia wanisaidie, mwananchi yote yule ambaye atakayeweza kunionea huruma, anionee huruma kunisaidia. Maisha yangu mimi ni magumu sana, sina mbele wala sina nyuma.
Leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, na hapa mkoani Ruvuma mwanamke mmoja mlemavu anayefahamika kwa majina ya Bi Pili Abdalla, mkazi wa mtaa Rondoni, kata Lizaboni, manispaa ya Songea, anaomba msaada kwa ajili ya matibabu baada ya mguu wake mmoja kukatwa kutokana na kupata ajali, ambapo Bi Pili Abdalla anasema kuwa yeye anatokea jijini Arusha na amefika Songea baada ya mtoto wake wa kiume anayefahamika kwa majina ya Yusufu Hamisi kumrubuni na kuuza nyumba yake ambayo ipo jijini Arusha, huku mtoto wake akimwahidi kumlea katika maisha yake yote, lakini anashangaa baada ya kufika Songea mtoto wake huyo amemkimbia na kumwacha na mke wake ambaye amekuwa akimfanyia vitendo vya ukatili ikiwemo kumnyima chakula, alilosababisha serikali ya mtaa kumchukua na kumhifadhi kwa msamaria mwema ambaye naye ana changamoto za kimaisha.
Nimetoka Arusha, mtoto alikuja kule akauza nyumba milioni 7. Akasema anakuja kunitunza kwa lolote lile mpaka siku nitakaye kufa. Cha kushangaza amekuja kunileta huku, amenimwaga hapa, hanijali kwa lolote kwa lolote. Mpaka nimekuja kupata ajali ya kuumia mguu, mpaka nimeenda kukatwa, amenikimbia. Serikali ikabidi kwamba wanichukue wanilete hapo kwa mke wake. Mke wake naye pia akawa amenifukuza, hanipi chakula. Mpaka mama huyu ndo akawa ananiletea chakula pale, naye pia alikuwa hataki. Kwa hiyo sasa ikabidi siku ya siku akaja akanifungia nyumba. Mama huyu akaondoka akaenda serikalini kwa wajumbe, wakaenda akamleta, akaja alivyomleta ndo akaja akakabidhiwa kisheria kwamba aje akanilee. Kwa hiyo maisha yangu mimi ni magumu sana mpaka sasa hivi ninavyoongea ni magumu, mguu sina, sina wazazi wote, sina huduma aina yoyote, sina mtoto ambaye ananijali hata mmoja. Hapa nipo kwenye maisha magumu sana. Pamoja na huyu mama namshukuru kunilea mpaka mida huu. Nikasema nilikuwa naomba msaada serikalini kote mpaka kwa Rais ndugu Samia wanisaidie, mwananchi yote yule ambaye atakayeweza kunionea huruma, anionee huruma kunisaidia. Maisha yangu mimi ni magumu sana, sina mbele wala sina nyuma. Hapa nilipo naona niko wajani kabisa, sina baba sina mama.
Mimi nikiwa namsaidia mama, siku ametoka hospitali, nikawa nimeenda kumuona kule kwake. Nilipoenda kumuona kule kwake, akaniambia mama, mimi toka nimetoka hospitali sijapata chakula. Mimi nikarudi huko nyumbani, nikamkorogea uji, nikawa nimempelekea. Nikawa nakaa najua mka mwanake anampa chakula. Kumbe yule mka mwanake hampi chakula. Sasa cha kuamua mimi nikaamua sasa kila siku nitakuwa nafanya nini? Napeleka chakula mimi. Napika uji asubuhi na upeleka kule. Nampa huyu mama anakunywa. Nikirudi mchana namuuliza, sio namuuliza chakula, yani pale sasa ilibidi tuongee kama bubu. Namuonyesha tu ishara, yeye ananiambia sijakula. Narudi nyumbani napika chakula. Narudi. Ninaporudi huku napika chakula napeleka. Siku ya mwisho nimepeleka chakula kwa nikakuta huyu milango amefunga. Nikaita wewe Bibi Duli, je, mbona hii milango haifunguki leo? Akasema hii milango mimi nimefungiwa leo, nipo jela. Upo jela leo? Eh. Basi nikaambia usiuguse huo mlango, wache kama ulivyo. Na humu ndani amepanga maviti mpaka juu. Mimi nikasema usiaguse, asije akakuua. Nikawa nimerudi. Sasa naomba serikali mnisaidie, na mimi mwenyewe na mazingira magumu. Naishi mazingira magumu. Japo huyu namhudumia, lakini mimi mazingira yangu ni magumu. Nimemchukua mtu kama nakaa naye. Naomba msaada, mumsaidie. Hii kidonda kinabidi kitibiwe. Kinabidi dawa, hicho hakijapona.
Jitihada za kumtafuta mwanamke anayefahamika kwa majina Sofia Mbweso ambaye ni mke wa Yusufu Hamisi mtoto wa Bi Pili Abdalla aliweza kupatikana kwa njia ya simu, ambapo anaeleza kuwa tuhuma anazopewa kuwa anamfanyia ukatili Bi Pili Abdalla ambaye ni mama wa mume wake ni tuhuma za uongo na zina malengo ya kumgombanisha mama na mtoto wake.
Ulikuwa unaishi naye vipi? Labda nijulishe kidogo.
Huyo uliokuja kuwahoja ndio wanajua mazingira, wewe bibi wanajua kila kitu, na hao ndio wanajua kila kitu. Mimi sielewi chochote.
Naomba nipatie ukweli, uko vipi?
Hawezi kugombanisha. Hii ni familia, huyu ana mtoto wake, huwezi kugombanisha. Sababu huyu ana mtoto wake na alitoka nyumbani kwake ametoka kwa mtoto wake, hajasikia kwake yeye. Sasa yeye asitengeneze uhasama baina ya mtu na mtu, hapana.
Ndio. Sasa dadangu, nilikuwa naomba nisaidie kitu kimoja. Nahitaji kujua ukweli ulikuwa kwa.
Sababu huyu amekaa hospitali. Umesikia? Huyu alikuwa hospitali huyo.
Ndio.
Baada ya kuwa hospitali walikuja kunichukua mimi.
Ndio.
Alikuwa kuna tukaenda kumchukua yeye, walikuja hapa, alienda serikalini juu kituoni huko, wakaja wakanichukua mimi wakanipeleka wapi? Kituoni, na kule wakaniambia sasa sijakuitia kama ni kesi. Sababu huyu mama ana matatizo kingine kule wamempeleka wameshatoka na yeye. Kwa hiyo kilichobakia saa hizi huyu mama, kwa sababu mtoto wake hapatikani kwenye simu, na wewe ndio kama ni mume nani, ni mume wake. Kwa tunaomba huyu mama wewe muhudumie hospitali, umeona?
Ndio.
Mimi nikaenda sasa nimemhudumia mpaka ameruhusiwa. Na aliporuhusiwa aliletwa na wajumbe wakaja kunikabidhi hapo. Kwa hiyo sio kumkabidhi kwake mama yule kwa.
Ndio.
Sasa atengeneze uhasama wa kutafutia kiki kuonekana mtu aonekane mbaya, hiyo haipo hiyo.
Akiongea kwa njia ya simu, Selemani Hamza, mwenyekiti wa mtaa wa Rondoni ambao upo katika kata Lisaboni manispaa ya Songea, anasema serikali ya mtaa ilitoa ruhusa kwa Bi Pili Abdalla akaishi kwa msamaria mwema kutokana na maisha magumu na hatarishi aliyokuwa anaishi na mke wa mtoto wake.
Kwamba yule mama alikatwa mguu na hata hatua ya mwisho wakawa wamekaa naye pale baada ya kuwa anapata matibabu na yule mama kutelekezwa. Hatua ya mwisho alikuja mama mmoja ambaye alikuwa anamhudumia. Yule mama alikuwa anamfungia ndani, hapati huduma yoyote, mguu umeshakatwa. Kwa hiyo mama akawa amejitokeza kutaka kumsaidia. Sema sisi tunaogopa mkamwana wake anatoa mdomo mchafu na kututishia maisha. Nikamwambia bwana, nyinyi nendeni mkamchukue, wewe sisi kwa niaba ya serikali ruhusa ambayo tutakupa ni kwamba wewe nenda kamchukue, akikusumbua kwa aina yoyote sisi tutamchukulia hatua. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, ndio maana hapo alipo yupo kwa wewe mama ni msamaria mwema tu, na tunaomba wowote ambao wana uwezo waweze kumsaidia wewe mama.
Na mimi mwenyewe nikiwa kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, baada ya kupata taarifa ambazo zina sintofahamu mazingira ya huyu mama usalama wake ni mchache, kwa hiyo tuliweza kufikisha taarifa hizi kwenye uongozi wa serikali ya mtaa ili aweze huyu mama kupata huduma zote za kimsingi, mpaka alipojitokeza huyu mama msalimia mwema ambaye alikuwa anaweza kumpatia mahitaji ya asubuhi, mchana na jioni, ndio mpaka kufikia saizi. Lakini 92% huyu mama mazingira yake anahitaji msaada wa mazingira ya kutibu huu mguu, kwa sababu unahitajika uoshwe hospitali, na hata mazingira ya kupata chakula na mavazi na malazi yake kwa sasa kidogo yamekuwepo duni.
Kama umeguswa na changamoto ya Bi Pili Abdalla, unaweza kumchangia kwa namba hii 0755421123. Namba imesajiliwa kwa majina Mariam Twamvula. Kutoka manispaa ya Songea, mimi ni Newton Ndenda.